Kwa majina yangu naitwa Josephine, asanteni sana kwa kuja. Lakini kwenye hii meza niko na baadhi ya watu ambao tutajumuika nao kwa pamoja kwenye huu mkutano pamoja na nyinyi. Asanteni sana kwa kuitikia wito, asanteni kwa kuja na tunafurahi sana uwepo wenu mahali hapa. Pembeni yangu niko na kaka yetu Mabisa ambaye yeye ni manager wa mtumishi wa Mungu Bella Kombo ambaye tuko naye hapa. Tuko na dada yetu Bella Kombo ambaye yeye kwa heshima kubwa na taadhima ana jambo zuri la kutushirikisha, lakini hakuamua kubaki nalo peke yake au akaamua tu kupost kwenye mitandao yake ya kijamii. Angeweza kufanya hivyo, lakini aliona kwamba ni nzuri zaidi kuwaita nyinyi ili ikawe rahisi kufikisha hizi taarifa ambazo wanazo na hizi habari njema kwa Watanzania wote ambao watajumuika na sisi kwenye Instagram Live, lakini pia wataona taarifa hizi kwenye chaneli zetu pamoja na mitandao ya kijamii. Lakini pembeni tuko na kaka yetu mtumishi wa Mungu Zoravo ambaye yeye ameamua pia kujumuika na sisi kwenye mkutano huu na waandishi wa habari. Ni jambo gani ambalo dada yetu ataenda kutuambia, ni yeye ndo anayelifahamu, atatuelezea vizuri hiyo habari nzuri na njema ambayo wanayo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Bella Kombo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Ninawashukuru sana waandishi wa habari wote na vyombo vyote vya habari ambao mmeweza kufika mahali hapa. Ni heshima kubwa sana. Thank you so much. Niko mahali hapa na my brother Mabista ambaye ni meneja wangu, niko na assistant wangu ambaye ni Josephine, niko na mtumishi wa Mungu Zoravo ambaye naye atakuwepo kwenye ibada hii. Tuko hapa kuzungumzia ibada hii kubwa ya Ameniona album launch ambayo itafanyika tarehe 10 mwezi wa 3. Ameniona album launch. Naweza kusema hii ni album yangu ya kwanza kabisa tangu nimeanza huduma, miaka kama 4 sasa tangu nimeanza utumishi rasmi. Hii ndio albamu yangu ya kwanza kabisa ambayo inaitwa Ameniona, ambayo tumeipa jina ya Ameniona album launch. Ameniona album launch, hatujachagua jina kwa sababu kuna wimbo kwenye album, lakini Ameniona imetokana na story ya Samueli. Ukifuatilia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza na kuendelea pale, ukisoma story ya Hana, yule mwanamke ambaye alikuwa akimwamini Mungu kwa habari ya mtoto kwa muda mrefu. So Ameniona simply maana yake ni jina la Samueli. Maana ya jina Samueli ni aliyesikiwa na Bwana au aliyejibiwa na Bwana. So ukisema aliyesikiwa na aliyejibiwa na Bwana inaendana sana na neno Ameniona. Kwa hiyo tukaona tuite album Ameniona kwa sababu ni pia kuna nyimbo ambayo inaitwa Ameniona ambayo najua watu wameifurahia sana, watu wameipenda sana kwenye album hii ambayo inaenda kuzinduliwa tarehe 10 mwezi wa 3 pale Mlimani City. Kwa hiyo niko hapa kukukaribisha wewe rafiki yangu, ndugu yangu, msikilizaji, wewe ambaye umekuwa ukifuatilia huduma yangu tangu nimeanza mpaka nilipo siku ya leo. Niko hapa kukushukuru kwa support. Niko hapa kukukaribisha rasmi siku ya tarehe 10 mwezi wa 3 pale Mlimani City. Tutakuwa na ibada kubwa sana ambayo itaacha historia kwenye maisha yako na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Na this time tumekusudia sana kumfanyia Mungu ibada, na Roho Mtakatifu amekuwa akinisemesha sana kwa habari ya ibada. Kwa hiyo mioyo yetu imejiandaa sana. Yawezekana sijawahi kumfanyia Mungu ibada tangu nimeanza huduma, lakini tarehe 10 mwezi wa 3 kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yetu kwa pamoja. Tunapomfanyia ibada Mungu, uwepo wake unashuka na tunapewa majibu yetu. Kwa hiyo niko hapa kukukaribisha, karibu sana sana sana. Usipange kukosa siku ya tarehe 10 mwezi wa 3. Ningetamani kuwaona watu wote ambao wamekuwa wakifuatilia huduma yangu. Ningetamani kuwaona wale wote ambao wamekuwa wakitarajia kitu cha Mungu, kitu kutoka kwa Mungu. Ninakuhakikishia kabisa nyimbo nyingi kwenye hii album zinazungumzia kuhusu maisha ya mtu binafsi na jinsi ambavyo Mungu ana operate kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo ninaamini maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Kama ambavyo tumeimba Ameniona, hakika na wewe utatoka na ushuhuda. Kabla sijaendelea, labda niwakaribishe wenzangu na wenyewe kujitambulisha, kuzungumza neno lolote, then tutaendelea. Thank you.
Hello Tanzania. Kwanza kabisa majina yangu ni Zoravo, ni mtumishi wa Mungu Namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Niwashukuru kwanza ndugu waandishi wa habari kwa kufika kwenye press conference hii yenye malengo au madhumuni ya kuzungumza juu ya Ameniona album launch na mtumishi wa Mungu Bella Kombo. Ni neema kubwa sana kuwa sehemu ya safari ya project ya mtumishi wa Mungu Ameniona album launch, na kipekee ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, lakini pia huduma yake generally. It's a kingdom agenda, it's a kingdom project. So ninawaita Watanzania wote kwa moyo wa unyenyekevu sana, let us join hands, tuungane kwa pamoja na tuipokee project ya mtumishi wa Mungu Bella Kombo na tuibariki. Kuibariki ni pia ni kufungua moyo na kuambatana na kile ambacho Mungu amempa kukifanya katika majira haya. So that's it. Yeah, that's it.
Yeah, thank you.
God bless you.
Thank you so much, mtumishi wa Mungu Zoravo, lakini pia niko na kaka yangu kaka Mabisa ambaye nadhani tangu naanza huduma katika kukua kwangu amekuwepo hapo. Kwa hiyo nadhani unaweza ukazungumza mawili matatu kabla hatujaendelea.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wenu waandishi wa habari. Siku ya leo ni siku ya muhimu sana kwetu kwa ajili ya jambo kubwa na jambo zito ambalo tunaliandaa katika siku ya tarehe 10 mwezi wa 3 ambalo mtumishi wa Mungu anaenda sasa kuachilia mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania wote, lakini pia na watu ambao wamekuwa wakimfuatilia Bella katika nchi mbalimbali ambazo Bella ameweza kufika. Kuna wengi wanapenda kufika na kuhudhuria, kuna watu watatoka mikoani kwa ajili yake, wamefurahia kwa sababu wanatamani kuwa wamoja wa ibada ya kwanza kabisa ya Bella Kombo. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye ibada. Yaani tunasisitiza kabisa ni ibada, kwa sababu ukija utahudumiwa.
Amen.
Mungu atakuhudumia kwenye maisha yako, hautabaki kama ulivyokuja. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania. Tumeweka hapo sadaka. Kwa habari nyingine tumeweka mkono wa Kipentekosti ambao ukija ukiweka pale, manake umemshika mkono mtumishi wa Mungu aweze kuendelea kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tunafurahia sana na tunaamini kwamba Mlimani City itakuwa ni siku ya tofauti sana, siku ya tarehe 10. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Yeah, kabla tujakaribisha maswali tulitaka tuiweke tu clear kwenye eneo la ticket kwamba tunazo tickets zinapatikana kupitia Nilipe app. Tuna categories mbili, kuna regular kwa shilingi 15,000 na tuna VIP kwa 100,000, ambayo anailipia 100,000 anaondoka na album launch ya zaidi ya nyimbo 18. Kwa hiyo karibuni sana sana sana, unaweza kupata tiketi yako kupitia Nilipe app. Hapo mbele kidogo tutaendelea kutangaza wapi wanaweza kupata zile za mkononi, lakini kwa sasa tumeweka tickets tayari kwenye Nilipe app. Una download hiyo app ya Nilipe. Ukiingia kwenye Nilipe utakuta eneo limeandikwa events. Ukiingia pale utakuta ibada yetu iko pale, Ameniona album launch, then utaendelea na kununua tiketi yako. Nikushauri tu kwamba pata tiketi yako mapema ili uweze kuwa wa kwanza, kwa sababu namna ambavyo unanunua ticket ndio namna ambavyo unapata priority hata ya kuweza kukaa mbele zaidi. Kwa hiyo wahi tiketi yako as soon as you can, na Mungu akubariki sana sana sana. Nitafurahi kukuona. Tutailaunch hapa Mlimani City kwa sababu ni album launch. Album launch huwa inafanywa mara moja tu. Kwa hiyo Mungu ametupa neema kuilaunch hapa Mlimani City, lakini kwa habari ya mikoa mingine tutatembelea mikoa mingine. Tuna mpango wa kufanya tour mikoa yote ya Tanzania right after kufanya hiyo album launch ili kuweza ku spread gospel zaidi kwa mikoani. Kwa hiyo huko pia nako tutafika. Haikuwa rahisi kwa kweli. Ninaweza kusema ni neema ya Mungu imenisaidia. We all know kwamba kitu chochote ambacho unakianza mpaka kifikie kwenye mafanikio huwa kuna mchakato na kuna namna ambapo Mungu atakufundisha, atakujenga. Kuna majaribu pia, Ili uweze kufikia kile ambacho Mungu anataka ukifikie. So haikuwa rahisi, naweza kusema to make the story short, kumekuwa na changamoto, kumekuwa na ups and down, lakini all in all we're here, tumesimama na Mungu ametusaidia, ametutetea na ametufanikisha. Kwa hiyo safari yangu haikuwa rahisi, lakini namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza na launch album yangu ya kwanza.
Kwanza kabisa nimeongea kwa ujasiri sana na kwa nguvu kubwa kuhusiana na mambo ya international kwa sababu Bella tayari amekuwa akialikwa kwenye mataifa mbalimbali. Mwezi wa mwaka jana tulikuwa na mwaliko South Africa, tulikuwa na mwaliko Kenya, tulikuwa na mwaliko Dubai. Sehemu zote hizo Bella ameenda, lakini pia kuna sehemu nyingine ambazo Rwanda, Kampala, Burundi, kote kule Bella amekuwa akifanya huduma na amekuwa akialikwa. Kwa hiyo maana yake naweza kusema kwamba kote kule Bella amefanya na tayari ana watu ambao wanasupport huduma yake kwa nguvu kabisa, na mapokeo yake ni makubwa sana. Nadhani kama mmekuwa wafuatiliaji wazuri wa Instagram page zake, lakini pamoja na YouTube amekuwa aki-upload hizo event zake. Kama South Africa ilikuwa ni kubwa sana. Nairobi Kenya imekuwa kubwa sana, Dubai. Kwa hiyo kwa kweli tunasonga na tunaenda mahali fulani. Mapokeo ni makubwa sana, ndio maana nimesema ukiangalia kwenye social media zake, kwenye Instagram page utaona namna ambavyo watu wamempokea. Unaweza kukumbuka kwamba wakati amefanya live recording yake AMENIONA mwaka jana, aliweza kushirikisha international artist. Alikuwa na msanii kutoka South Africa, lakini pia kulikuwa kuna msanii mwingine kutoka Ghana. Kwa hiyo amekuwa na mapokeo makubwa kwa sababu wameweza kumfahamu, kwa sababu ameshirikisha watu wa kule na ameimba nao. Kwa hiyo tayari wamemfahamu kupitia wale watu wenyeji wa kule. Kwa hiyo manake mapokeo yanaenda vizuri sana na mapokeo ni mazuri sana. Unajua ukishaanza kualikwa sio tu kwamba kwa sababu wamekuhurumia. Unajua mwaliko sio huruma, ni kwamba umewagusa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Asante sana.
Asante sana waimbaji na watumishi wa Mungu wengine wapo. Tutakuwa na Brother Mbwene Mwasongwe tutakuwa na Joel Lwaga, tutakuwa na Pastor John Kavishe, lakini wamepata udhuru kidogo. Mungu ametupa neema tukapata kibali kwa mtumishi wa Mungu hapa yeye kuwepo, kwa hiyo amewawakilisha wengine. Swali la pili nadhani nilishaizungumza kwa upande wangu tayari, sihitaji tena ku make it clear. Nadhani nilishaandika na sikubadilisha tena mtazamo. Ni kitu sahihi kabisa mtu kufanya event na kuweka kiingilio. Kwa upande wangu sioni kama kuna shida yoyote. Kila mtu ana uelewa wake kwa jinsi ambavyo ninaona, na Roho Mtakatifu pia yuko ndani yetu na yeye anatushuhudia. Mimi ninashuhudiwa amani kabisa. Hii ni kazi ambayo tunaifanya. Nasema wataendaje wasipopelekwa? Sisi tunaifanya kazi ya Mungu, kwa hiyo tutaenda vipi? Sometimes hivi vitu vinahitaji pia support ya watu ambao wanatusikiliza. Kwa hiyo msimamo wangu ni uko pale pale. Kuna siku naweza nikafanya ibada nikisikia ndani nisiweke kiingilio, sitaweka, lakini kwa sasa hivi bado tuna build, bado tupo kwenye msingi, bado tunahitaji support yenu, watu wa Mungu mnaotusikiliza. Kwa hiyo kwa upande wangu iko sahihi kabisa. Jamani, viingilio havitufaidishi kwa chochote. By the way, ukiacha tu viingilio, yani mara nyingi tukiandaa ibada tunatoa. Yaani kama hapa nikikwambia nimetoa kila kitu kwenye akaunti yangu kuwekeza, kwa sababu hii ibada ni bajeti yake ni zaidi ya milioni 70. Ina cost kupita maelezo. Kwa hiyo tunatoa kile ambacho tunaweza, na ndio maana tunaomba watu wengine watusupport. Hatufaidiki kwa kitu chochote. Nia ni kutaka kuweza kuitangaza Injili kwa urahisi. Tusipofanya hizi ibada, watu hawawezi kusikia nyimbo zetu, watu hawawezi kupona. Sometimes tunahitaji watu waelewe kwamba support sio kitu kibaya, haihusiani na umepewa bure, toa bure. Watu wanatoa mifano ya kipindi cha nyuma kina Paulo. Maisha yamebadilika sasa hivi. Zamani walikuwa wanatembea wanahubiri kwenye milima, sasa hivi kila kitu, yani kutoka sehemu moja kwenda nyingine, hata sehemu unayosimama kutaka kufanya ibada lazima uilipie. Kwa hiyo kama nilivyosema, hatufaidiki chochote, sana sana tunatoa ili tu mwili wa Kristo uweze kujengwa na watu waweze kupona na injili iweze kuwafikia watu wengi.
Tunamwamini Mungu huko mbeleni kufungua milango zaidi kama sponsors. Tunapoendelea kukua tutapata watu ambao wana support. Na tukifika hizo level hatutachaji viingilio, lakini kwa sasa kwa upande wangu binafsi tumeweka viingilio kwa sababu tunahitaji hiyo support. Na hiyo support sio kwa ajili ya faida zetu sisi wenyewe. Na shetani yuko hapo katikati, yani anatafutaga sababu ndogo tu kutaka kututoa kwenye lengo. Nadhani issue ya viingilio imekuwepo kwa muda mrefu sana, na kiukweli ukiangalia 90% watu hawa complain kuhusu viingilio, ni watu wachache sana wana complain kuhusu viingilio. So nadhani ni uelewa tu ambao watu wanao. Hata ukifuatilia wenzetu wengi wa nje, sio tu waimbaji, hata watumishi wa Mungu huwa wanaweka viingilio. Sio kwa sababu unalipia kile kitu ambacho ninacho, hapana. Kitu ambacho Mungu amenipa hakilingani na gharama yoyote ile, wala mimi ninapokitoa hakilingani na gharama yoyote ile, kwa sababu Mungu ndo anayetoa, sisi ni vyombo tu. Ila pesa unayotoa ni kama tu changizo au ni kama sadaka au ni kama support kuweza kufanikisha kile kitu ambacho tunakifanya. Yeah. Nimeelezea kuhusu jina la AMENIONA. Album ina nyimbo 20. Jina la AMENIONA limetoka kwenye kitabu cha Samueli. Ukisoma story ya yule mwanamke ambaye amekuwa akimuomba Mungu kwa habari ya mtoto Hana. So kwa nini nimechagua jina Samueli kuwa jina la album, ambayo maana ya jina Samueli ni Mungu amenisikia au Mungu ameniona, Mungu amejibu maombi. Kwa nini tumechagua hiyo? Kwa sababu the whole album inazungumzia ni ushuhuda. Kuna mahali Mungu amenitoa, kuna vitu ambavyo nilimwamini Mungu kwavyo, na nilimwambia Mungu, ukinipatia nafasi ya kutumika pamoja na wewe, sio tu kwa sababu umenipa wito ukaniambia nina huduma ndani yangu basi nitafanya. Kuna kufanya kwa sababu Mungu amekwambia kufanya, lakini kuna kufanya pamoja na Mungu. Ukinisaidia kuniweka katika hiyo nafasi, nitakurudishia hii sadaka kwako. Ni kama vile Hana alivyopata yule mtoto akamtoa tena mbele za Mungu kuwa kama sadaka. Kwa album hii tumeitoa kuwa kama sadaka kwa kanisa, ikatumike na kuwasaidia na kuwajenga watu na kuwaponya watu mioyo yao. Ndio maana tumeipa jina AMENIONA. Na kuna mmoja wimbo kwenye album unaitwa AMENIONA ambao pia umepokelewa vizuri. So ndio maana tumeipa jina la album AMENIONA album launch.
Unajua kuna terminology fulani zimekaa kimtego sana eh? Ukishaona mahali kuna muziki alafu kuna injili, unaelewa eh? Alafu wanasema duniani, wanasema mziki wa injili haulipi. Na ndio maana utaona pia kulikuwa na trends hapa nyuma, kuna watu walikuwa kanisani na hata leo kuna watu wako kanisani, watu wana vipaji lakini wanaishia kwenda kufanya secular music kwa mtazamo wa kwamba gospel music hailipi. Ni sawa, ni sawa, kila mtu na mtazamo wake. Mimi mtazamo wangu, injili ni uwezo wa Mungu ambao unaleta wokovu. That's number one. And music, I believe, muziki ndio kitu pekee ambacho hakikuumbwa duniani. Kila kitu kiliumbwa duniani, na tunajua kusoma kitabu cha Mwanzo, Mungu anatamka sijui iwe nini iwe nini iwe nini. Ukuwahi kusikia mziki unatajwa pale. So music is 100% spiritual and music was meant special to glorify God. Na kimsingi mziki kama mziki unaweza ukakutengenezea maisha, haswa sana ukiwa unaufanya kwa ajili ya ufalme. Mimi mtu yoyote akisema mziki wa injili haulipi, namshangaa. Mi naona mziki wa secular ndo haulipi, kwa sababu huku unaweza ukapata mara mia, kwa maana ya utapata watu watakubariki fedha, utauza mziki wako kwenye digital stores, kwenye huko, lakini pia kuna uzima wa milele. Unaona mambo hayo? So huko duniani watu wanapata tu hela za kwenye digital stores, digital platforms na YouTube, lakini ukifanya gospel music you will be paid cash money, you will have money. And zaidi sana na kitu bora sana, Unapata uzima wa milele. Sasa ulipije? How? Kwa hiyo unalipa tu sana yani. Ningetegemea mnanipigia makofi huko.
Kwa sasa tickets zinapatikana kwenye application ya Nilipe kwa gharama ya 15,000 regular, lakini VIP ni shilingi 100,000. Na kama mwenyewe alivyosema kwamba ukilipia hiyo 100,000 utapata audio flash ya Ameniona album ambayo utapewa, yani itakuwa ni ya kwako, utaenda kusikiliza kwenye gari, nyumbani, watoto na gani utafika na residence ambazo labda utahitaji kufikia. Kwa hiyo kama uko nje ya Dar es Salaam, uko nje ya Tanzania, karibu sana kushiriki na sisi ibada hii nzuri ya mtumishi wa Mungu Bella Kombo, Ameniona album launch.
We are open kwa ajili ya sponsors.
Yeah.
Yeah, we are open kwa ajili ya sponsors. Kama ungetamani kufanya kazi pamoja na sisi, karibuni sana, tunawakaribisha sponsors, tunatamani kupata support. Kwa hiyo karibuni kwa namna yoyote ile, tutaweka namba zetu za namba ya simu ya mawasiliano, I mean Josephine, hebu itaje.
Ya mawasiliano. Kwa ajili ya sponsorship, unataka kusponsor ibada hii, unaweza ukawasiliana nasi
Sio tu sponsorship, unaweza kusupport, unajisikia kusupport, unasikia kutoa sadaka, unasikia kwa namna yoyote ile unaweza ukawasiliana na sisi kupitia namba hiyo.
ya kusupport kabisa. Namba za simu ni 0655419655, 0655419655. Ukipiga hiyo namba utasema unachowiwa kufanya, then tutaweka tu mazingira mazuri hapo.
Ya, kwa kumalizia, tuta launch hii album hiyo tarehe 10 mwezi wa 3 na tutakuwa na wageni pia kutoka nchi za nje. Hata mtu ambaye ata launch album ni mtu ambaye anatoka UK, ni pastor mkubwa tu. Tulitamani kupata pia international anointing. Kwa hiyo tutakuwa na watumishi wa Mungu mbalimbali ambao watakuwa pamoja na sisi. Ni siku ambayo sitamani mtu yoyote apitwe, sitamani mtu yoyote akose. Karibuni sana, nitafurahi kuwaona. Asanteni sana.